Naam, tuelekee hadi jijini Nairobi. Maandamano ya vijana wa Gen Z nchini Kenya yamevunja rekodi. Vyombo vya kiusalama vinalaumiwa kwa mauaji ya vijana. Fuatilia mkasa huu wa kusisimua hadi mwisho. Makala haya ni kwa mujibu wa televisheni moja nchini humo, KTN News. Na hii ni STV.
Vijana wa kizazi cha Gen Z wameshangaza ulimwengu mzima kwa maandamano yao uliosababisha serikali kuwasikiza na hata rais kuwafuta kazi mawaziri wake wote. Vivyo hivyo, msukumo wao umemfanya aliyekuwa mkuu wa polisi Japheth Koome kujiuzulu. Tofauti na maandamano yaliyowahi kufanyika Kenya, haya yalihusisha simu na mtandao, lakini matunda yake ni mengi. Paul Nabiswa anaangazia mbinu walizotumia vijana hawa ambao hawana kiongozi wala sifa za ukabila na tabaka katika makala maalum ya makali ya Gen Z. Tazama makala hayo. Mimi ni Suleiman Yeri. Kwa heri, usiku mwanana.
Youth ya more than 50 million. Hata uwe mmoja leo, wenye wamebaki kesho tatoka nje.
The reason we've gathered here in the middle of town is because no justice, no peace.
Jana nilikuwa super, maji ilikuwa inatoka 200 bob. Nani ata afford? Wache hiyo ujinga, wametuzoea.
I could see in the eyes of the police, they are now ready to kill.
Haijawahi kuonekana ama kutukia kabla. Mawimbi ya mapinduzi yalisambaa kama moto katika kichaka kikavu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, kizazi cha vijana kilisimama kidete na kupinga kile kinachodhaniwa kuwa serikali kutumia mamlaka yake visivyo. Jamii ya kimataifa ikafuatilia maandamano hayo katika jiji kuu la Nairobi, Kenya na sehemu nyingine tena kwa mpigo. Vijana walipanda mnara mrefu wa kupinga matozo ya ziada ya ushuru kutoka kwa serikali.
Going forward, this country now knows that we as the younger generation, we have a voice and we have a say.
You can't be campaigning for one thing and telling us different.
A middle class uprising and agitation in the streets has always, in the history of revolutions in world history, indicated that things have gotten to a very bad point.
Tools peke yake tuko nazo ni online presence.
Kizazi cha Gen Z kinachosukumwa na mikondo ya mitandao ya kijamii kama vile TikTok na X kiliwashawishi Wakenya wengi kuandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikuwa na mzigo mkubwa wa malimbikizi ya ushuru. Silaha zao zilikuwa simu, chupa za maji za kukabiliana na vitoza machozi na mabango na vipeperushi, yote hayo yakiwezekana kwa ajili ya kampeni kali ya mtandao iliyoendeshwa na vijana hao wenye damu changa.
Kesho 12 p.m. nje ya parliament. Hata ukiweza kuja even earlier, because I'll be there earlier. Sawa, nitakuwa na shati yangu hiyo ya Hitman. Ukinispot hapo say hi. But like for real guys, according to Article 37 it states that we do have the right to protest. Okay, so like we kuja.
Kuna 600 million ya kurenovate nyumba. Yani nyumba ilishajengwa na 400 million. So ni kupaka rangi, kununua light fixtures mpya, kununua viti mpya. Wow.
I think social media has been very instrumental in mobilizing people to come out for the protest, in educating people about the Reject Finance Bill, in rallying people together, in highlighting the injustices that are happening right when the protests are going on.
In highlighting the abductions and the human rights violations that have been going on.
Ilianza kama nong'ono, lakini ikabuni jeshi kubwa lililoingia barabarani na kulipigia kelele suala hilo la kiuchumi na kijamii. Barani Afrika, kura ya maoni ambayo ilikuwa imeendeshwa na shirika la utafiti la Afrobarometer inaashiria kuwa vijana wanazidi kupoteza matumaini kuhusu demokrasia. Katika nchi 36 zilizofanyiwa utafiti mwaka 2021 na 2022, ni asilimia 38 tu ya watu ambayo inaridhika kuhusu jinsi demokrasia inavyoendeshwa katika nchi zao. Kenya ina idadi kubwa ya vijana inayozidi asilimia 80 ya wale ambao wana miaka 35 na chini ya hapo. Katika eneo la ukosefu wa kazi, asilimia 35 hawana ajira.
Bottom, bottom.
Katika kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais wa sasa William Ruto alitumia vijana kama chambo kushinda katika uchaguzi huo na msururu wa ahadi kuwa angewapanga kwa ajira.
Mnasema tubadilishe, tuanze chini, ama mnataka tungojee ile ya juu hatujui itafika lini? Tuanze hapa chini, ndio kila kijana apata ajira kwanza hapa chini.
Ila sasa miaka miwili na maisha yamewawia vigumu hata zaidi vijana hao.
I think the president is completely out of touch with the reality of majority of Kenyan people, with the reality of majority of Kenyan youth. We need to have alternative political leadership that respects accountability. The lack of political accountability is what has been ailing our country. Somebody steals NYS billions, no accountability. In fact, they are governor and in some county. Somebody kills somebody, they remain governor. Somebody steals our money and we don't hold them accountable.
Mapambano haya ama mageuzi kama wanavyoita watu wa misimamo ya kadri yamechangia maafa na umwagikaji wa damu. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameripoti kuwa zaidi ya watu 40 wamefariki kufikia sasa. Aliyezua gumzo zaidi ni kijana Kennedy Omondi wa miaka 12 ambaye aliuawa kwa risasi ya polisi mtaani Rongai.
Mtoto wangu hana hatia, mtoto wangu ako 12 years old, asienda maandamano. Hata kama ni nusu ya risasi, hata kama ni harufu ya risasi, mtoto wangu hana hatia. Risasi ni kuwa mwizi, sio mtoto.
Si yeye tu, binti Winfrey Wairimu ambaye ana miaka 16 na yuko katika kidato cha pili alikuwa kwa mapumziko mafupi na alipigwa risasi tumboni akiwa katika kibanda cha mamake cha kuuza chakula. Wakati huu wanafunzi wamerejea shuleni kote nchini, ila yeye itamchukua muda mrefu kufanya hivyo.
When you are dealing with the quelling civilian violence, barring active combat, you would expect that there are even such things as rubber bullets, which can hit very hard. If it lands on you, it lands hard, and you think twice before making the next move. What happened to those rubber bullets? Why were they not put to use? Somebody just went out of his way because he wanted to prove a point.
Hata hivyo, swala la utekaji nyara waandamanaji limeshuhudiwa. Baadhi wamepatikana, ila wengine habari zao zimo katika giza totoro. Tulifika katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai barabara ya Kiambu kukutana na Tabitha Wanjiru. Alitaka habari za mwanawe Joseph Mwangi ambaye alitoweka katika mazingira ya kutatanisha na bado hajapatikana.
Hatuna habari kabisa. Juu yeye ni kijana mdogo 28 years, anaweza kuwa ameenda, hatuna habari kabisa.
Tumaini yangu ni nipate mtoto wangu. Mimi naomba serikali nisaidie kutafuta mtoto wangu. Kwa sisi tumefanya kenye tunaweza fanya, tumeripoti, simu tunaambiwa anatafutwa na hiyo tracking. Sasa mimi naomba tu wanisaidie kutafuta mtoto wangu. Juu sisi hatuwezi mtafuta hivyo, hatuwezi simama kwa barabara tunaangalia kila mtu mwenye anapita tuangalie kama ni yeye.
Japokuwa hana habari ikiwa atampata mwanawe tena, anasadiki kuwa serikali imehusika.
Anasalia kusubiri tu, ila ana moyo mgumu kuhusu hatma ya mwanawe.
Kama kuna watu wameshika watoto wetu au wote wenye wanasemekana wamepotea, including my son, tafadhali naomba kwa jina la Yesu, sikieni uchungu wa wazazi. Naomba tu sikieni uchungu ya wazazi, naomba tu sikieni uchungu ya wazazi. Wachilieni watoto wetu, watoto wetu hawana mambo, hawana shida, hawana vita, hawakuwa na chochote, walikuwa wanaandamana.
I know that the president said he's ready to dialogue, but an individual or a group that is ready to dialogue does not engage in violence. You cannot say you're ready to dialogue with the youth and again you are the same group that is abducting them.
Kanyike Masai ambaye alikuwa na miaka 29 mtutu wa bunduki ulipozima pumzi yake, mazishi yake yalijawa majonzi. Rex alikuwa mwathiriwa wa kwanza wa mauaji ya polisi waliokuwa wakabiliana na waandamanaji. Ripoti ya mwanapatholojia wa serikali inaonyesha kuwa alifariki kutokana na jeraha la risasi katika paja lake lililosababisha kuvuja damu nyingi kupita kiasi.
To lose a firstborn child for no reason. Hakuwa mgonjwa, just a phone call away. At Rex is no more.
Na kutokana na hasira ya waandamanaji waliamua kuita barabara iliyotajwa jina la rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta kuwa Masai Avenue kukumbuka kitendo cha ushujaa wa Rex. Katika maandamano hayo polisi walilaumiwa pakubwa kwa kutumia mabavu ama kuendeleza ukatili. Askari wasiokuwa na sare walionekana wakiwahangaisha waandamanaji. Katika nyakati tofauti, gari hili lilikuwa likizururishwa mjini na kuwavuruga waandamanaji ambao hawakuwa na silaha. Yote hayo yakifanywa hadharani.
Police brutality will not be dealt with by training. Police brutality will be dealt with by showing with example. The way these policemen were behaving was clearly under command. They were following instructions. We need to have all those who are in positions of command that were directing these police officers to be held personally liable.
Siku ya siku ilikuwa Juni 25 mwaka 2024. Vijana waandamanaji waliingia katika majengo ya bunge kwa mabavu. Ndugu waheshimiwa, walikuwa bado wanapigia kura vipera vya ushuru mpya wa ziada. Na walipoingia ndani walizidi kusonga mbele licha ya milipuko ya bunduki kuimarishwa na maafisa wa polisi waliokuwa wameshika doria.
Watu kadhaa waliuawa katika uvamizi huo. Hadi wakati huu serikali bado haijawa bayana na idadi ya watu waliouawa hapa. KTN News ilinasa picha hizo moja kwa moja, tena kwa ufundi mkubwa.
Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people.
I think the president is completely out of touch with the reality of majority of Kenyan people, with the reality of majority of Kenyan youth, because you do not call millions of people who are coming to express their dissatisfaction with this bill that is very punitive, criminals. In fact, he needs to apologize. From my own opinion, I think the president and the deputy president have hijacked our democratic institutions like the parliament, like the judiciary even.
Baada ya hali kutulia kiasi, hesabu ya vifo ikaanza. Tulipata picha hii ya mwili ambao ulikuwa na mkoba wa mgongoni umelala mita chache kutoka kwa sehemu ya jengo la bunge iliyokuwa ikiteketea. Inadaiwa kuwa bwana huyu alikuwa na vifaa vya kupiga picha mgongoni, lakini vikatwaliwa baada ya kufa. Ibrahim Kamau ni mmoja wa waliouawa katika majengo ya bunge. Kijana huyo wa miaka 19 aliuawa kwa risasi na kufa papo hapo. Tulikutana na mamake katika hifadhi ya City akisubiri upasuaji wa maiti ya mwanawe.
Nikapata madam alikuwa hapa, tukamuuliza tunataka kuona wale watu waliletwa hapa jana, wale walikuwa kwa maandamano. Akatuambia ai, alikuwa amevaa nguo inakaaje? Nikamuelezea alikuwa na jaketi iko na pink na blue. Akaniambia ngoja kidogo. Nilikuwa na nyanyake. So kungoja kidogo akaingia ndani, akatoka. Akaniambia ingieni. Kuingia nilimpata pale wamemlalisha. Na hivyo ndo nilienda kujua ni yeye. Na hapo ndo pali nilimpata tu amelala. Nikaangalia nikapata amepigwa risasi.
Kisa hicho kiliwapata wabunge kwa ghafla. Wakaanza kutapatapa, pumzi za mjusi zikiwatoka. Baadhi waliondolewa kupitia njia za chini kwa chini kukwepa ghadhabu za vijana hao. Wengine walijaribu hata kutumia ambulensi, ila walikuwa wanajitia ugonjwa hatari. Katika kujibu uvamizi wa bunge, serikali ya Kenya ikaamua kusambaza wanajeshi ili kuleta utulivu. Serikali ilikuwa imedai kuwa inakabiliwa na hali ya hatari kiusalama. Lakini je, hatua hii ilifaa?
You hardly set the military upon your people, upon your nation. And so this is unprecedented. I think the last time we saw tankers like this, I wasn't born yet, in the 1982 coup. And so it's unfortunate that we are seeing them in our streets, and yet we are living our day-to-day.
My name is Ronald Kipruto, a journalist here at Standard Media Group. I remember that day on the 25th of June, it was on a Tuesday, we heard a voice from the speakers up there. They were now saying we are going to use live bullets. Now that's when we knew it had gone. It was Very bad. A few moments later, we see some bodies being brought. Now we were on the other side of Parliament. Remember, we are on the side of the security team. Then the protesters are on the roundabout there at the Holy Family Basilica. It was very hard. It was very difficult. I remember standing there and seeing bodies come.
The guys on this side felt in Parliament must have felt frustrated. We have such a huge number coming towards us. We are deficient in terms of our own boots on the ground. We are deficient in terms of weaponry. We are deficient in terms of equipment. And there is no plan of how we approach and be able to fend off these people who are attacking us. Next thing that we saw was the determination. The protesters and the Maandamano people, Gen Zs, were very determined.
Alafu kilichofuata ni mikutano miwili sambamba kutoka kwa wakuu wa nchi. Rais akasema anayojua jijini Nairobi, huku naibu wake Rigathi Gachagua akisema anachofikiria huko Mombasa.
Listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill.
We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died.
The president says, I concede. He has been pushed against the wall. But we are not so sure whether the president has conceded, because to concede means then he must go back to his cabinet and tell cabinet, I processed this bill through this forum before taking it to parliament, and you bought it, you endorsed it. Why didn't anyone of you here tell me that this was a bad bill? Look, you have smeared my face with egg, and therefore I request every one of you to give me your letters of resignation by close of business today.
Vijana walitaka kuwe na juhudi zaidi za kimakusudi.
We are seeing what is at stake when they steal. We see children are being denied food wakienda shuleni. You know, us, when we were going to school, it was free during Kibaki era. Hatukuwa tunalipa school fees, yet we would go to school, get education, eat. Right now, our younger siblings are paying school fees and then they can't even eat. We do not understand. We don't get it. And then we see people flaunting lavish, luxurious lives, being extra extravagant. We do not want to see such things. It does not take so much to know that this is wastage.
Mapema siku hiyo katika kanisa la All Saints Cathedral, waandamanaji walikuwa wamekongamana na kulikuwa na kambi ya huduma za matibabu iliyoendelea katika eneo la kanisa hilo. Walipoonekana, polisi walielekeza misuli yao huko.
Given refuge to over
Katika video hii, kasisi mkuu wa kanisa hilo Evans Omolo anaonekana akimsihi kamanda wa kikosi kilichotumwa huko.
creating a crowd here and unnecessarily, natumia hilo neno, unnecessarily detonating tear gas into the church.
Tuesday, the 25th of June, for me will remain a day that I will remember for pretty much the rest of my life, because it was really a dark day. What angered me is that the protesters were fairly peaceful, but the police had the audacity to throw tear gas canisters within the compound. We did not consult with anyone. We did not talk with anyone. I felt this is unacceptable, and as a leader of the cathedral and as a person with a responsibility to defend the people, I created a way through the crowd, pushed them back, made my way out to the head of the crowd, and I walked straight towards the officers. I would want to categorically state that there are people in this country and in the government with blood on their hands who sanctioned The shoot to kill orders that saw several people lose their lives.
Madaktari hao walikuwa wametengeneza vituo vya tiba katika sehemu mbalimbali jijini Nairobi kama msikiti wa Jamia, jengo la I&M, kanisa la Holy Family Basilica miongoni mwa maeneo mengine. Madaktari waliojitolea kama Daktari Amakove Wala wamejitokeza na kusema kuwa baadhi yao walikuwa wakitishiwa wakati wakiendelea na shughuli zao. Licha ya hayo, kulikuwa na watu waliojidai kuwa madaktari ili kuiba rekodi zao. Kadhalika, kulikuwa na hasara kubwa iliyotokana na mikono ya waporaji ambayo ilifikia biashara kadhaa na kusababisha wingu kubwa la uharibifu. Katika kikao cha bunge la Senate, hoja hii ilijadiliwa kwa kina na tathmini.
Young people are exhausted. They don't have jobs. How would they have money to look for artillery and knives and guns? But still, we poured every single piece of armor on these young children yesterday, Mr. Speaker. And as a young person myself, I am disgusted, I am appalled, I am completely beside myself.
We cannot kill our children and think we will be okay. We cannot use so much force and expect we will go into our houses and sleep. I personally cannot sleep. I cannot sleep from what I watched here yesterday outside of the parliament, where we were pleading, but they were going on with the guns. And those kids only had twigs. The stones came because the bullets were coming. The stones came because the canisters were coming every minute. Those kids were unarmed.
Halmashauri ya kitaifa inayoshughulikia masuala ya polisi ya IPOA inasema inachunguza visa vingi vya polisi kutumia nguvu kupita